Afile munu asigale munu shosho Mako Dinda Mako Stamina ni Payback Night na Mpenja TV ipo hapa hapa Ubungo Plaza kuweza kukuletea kile ambacho kinajiri usiku wa leo. Naitwa Alwatan Abdulaziz, nyuma ya kamera anaitwa King Meta. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kukuletea kile ambacho kinajiri. Pembeni yangu yupo Sholo Mwamba, msanii wa Singeli ambaye anakuja, tunazungumza machache mimi pamoja na yeye. Sholo, habari yako?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi tupo wazima. Jambo tulikuwa tunalisubiri kwa muda mrefu, naona time yake ndio hii hapa imefika usiku huu.
Yeah.
Kwa maana hiyo twende tukaangalie mchezo tu ndani huko.
Kabisa ni usiku wa vitasa kweli kweli.
Yeah.
Sasa Sholo, kuna kauli mbiu mbili, kuna asile munu afigale munu, pia kuna shosho Mako Dinda Mako Stamina.
Naam. Ndio. Yeah.
Upo kwenye kauli gani wewe?
Kauli zote hizo kama unavyojua ni kauli ambazo zimetokea katika mazingira yale yale ya singeli singeli, ni maneno ya Kiswahili. Kwa maana hiyo leo mimi nipo kama Mtanzania, ni shabiki wa ngumi, nimekuja kusupport michezo wa ngumi. Kwa maana hiyo ukimwangalia Twaha ni mtu ambaye tayari nishaishi Morogoro, nimeshaweza kukaa naye karibu. Ukimwangalia mtu kama Dulla Mbabe ni mtu ambaye yupo mtaani kwetu Tandale, Mwananyamala. Kwa maana hiyo siwezi nikasema hivi na vile, lakini kusema kweli natarajia kuona mchezo mzuri. Yeyote anaweza kuibuka mshindi hapa.
Yoyote anaweza kuibuka mshindi, lakini Sholo, tumekuwa tukikushuhudia katika michezo. Upo kwenye mpira wa miguu, upo kwenye hizi ngumi, upo kila sehemu wewe. Mchezo upi hasa ni pendwa kwako?
Mimi kusema kweli michezo ambayo nipendwa kweli ni mpira na mchezo wa masumbwi. Ndio mchezo ambayo kusema kweli na ndoto nao kubwa sana. Kama katika maisha yangu sasa hivi nipo katika industry ya muziki. Kwa hiyo naamini kesho na kesho kutwa nitaweza kusaidia au kusapoti mwanamichezo wa ngumi au wa mpira wa miguu. Kwa maana hiyo vitu mimi na enjoy sana. Muziki ni career yangu kwa maana hiyo, lakini ukiangalia burudani ambazo ninazozipenda ni mpira wa miguu pamoja na mchezo wa masumbwi wa ngumi.
Kama isingelikuwa ngumi, kama isingelikuwa singeli, muziki wa singeli, Sholo, tungetegemea kukuona kwenye ngumi ama kwenye mpira wa miguu?
Yeah. Kitu hizi sana kwangu, kitu hizi sana kwa sababu mara nyingi sana mimi ukiwa unakuja kwa sehemu kama hizi lazima unikute. Kwa hiyo na idea yote ya boxing. Kwa maana hiyo jinsi ilivyokuwepo kwa sasa hivi nipo katika career ya muziki, lakini ndio vitu ambavyo kusema kweli navipenda sana sana. Ndio maana mpaka leo nimefika sehemu kama hii. Unajua leo ni siku ya Ijumaa na unavyojua sisi singeli kila wiki tunatoka. Kwa maana naamini kazi ipo ya kutoka, lakini mpaka niangalie mchezo, ukishamaliza ndo nitaenda kuwapa burudani huko watu wenzangu.
Kuna vijana wanaamini kwamba mchezo wa masumbwi ni mchezo wa wauni, lazima uwe muuni kidogo ndio uweze kupigana na mwanaume mwenzio ama na mwanamke mwenzio. Unawaambiaje vijana hawa?
Zamani ndo ilikuwa hivyo, zamani ilikuwa hivyo, lakini sasa hivi jinsi unajua zamani kulikuwa na analojia, sasa hivi tupo digitali. Kwa maana hiyo hata mazingira jinsi yalivyokuwa, ukiangalia serikali yetu ya Tanzania inazidi kuboresha vitu, au sio? Ukiangalia kama kwenye mitaa, miundombinu, vitu vinabadilika. Kwa maana hiyo kama vitu vinabadilika, basi hata wananchi wake watabadilika. Kwa maana hata na sisi wenyewe lazima tubadilike kutokana na serikali yetu jinsi inavyotuandalia mandhari nzuri. Kwa hiyo naamini kabisa huu mchezo sio wa kiuni, ni mchezo wa kistaarabu, anaweza kucheza mtu yeyote yule. Umeona? Yaani hakuna kusema sijui muuni hivi na vile. Uuni ni muonekano wako tu mwenyewe na mazingira yako ambayo utapenda kujiweka. Lakini kuna mtu unaweza kumuona muonekano wake wa kiuni, lakini roho yake au na mandhari yake anapokaa hayupo hivyo.
Hivi Sholo, nikunong'oneze, we Simba Yanga?
Mimi mwanangu bwana, askari wangu, kusema kweli katika mimi ni shabiki kweli wa mpira, na hata ukija mtaani utanikuta kwenye viwanja vya mpira na najuana na wachezaji wengi sana kwenye industry ya mpira wa miguu, lakini sijawahi kuonyesha mapenzi yangu kati ya Simba na Yanga. Lakini one day, siku moja watu watakuja kujua kama mimi ni Simba au Yanga.
Kwa nini unaficha ficha? Mficha maradhi kifo muumbua, Sholo.
Katika vitu kusema kweli, katika karia yangu ya mziki sipendi sana kuviweka weka sana hadharani. Ni yani vitu ambavyo sipendi sana kusema ni kama vile kuingia ingia navyo sana, yani kujitoa sana kwenye vitu hivyo, unajua zile, umeona. Lakini ndio hivyo, ndo maisha yetu. Lakini siasa, dini, mpira, aisee, hivyo vitu vigumu sana kujifanya wewe kimbele mbele, umeona. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nipo salama salimini. Kikubwa tu kuomba tu muendelezo mzuri katika Tanzania yetu, mambo mengine yaendelee.
Sholo, nikutakie kila la kheri.
Shukrani sana.
Tuambie neno moja la mwisho mashabiki.
Neno moja la mwisho, ambaye yuko nyumbani kusema kweli amekosa uondo. Na ukiona vitu kama hivi jitokeze kuja kupata kuandika historia. Unajua kama ukiangalia kwenye masuala ya mpira kuna watu kibao wamekuja Watu kibao akina Luni akina nani, lakini una mtu kwa mpaka leo Luni bado anamwangalia kwenye magazeti tu, bado uende Taifa ukamwangalia Luni. Haya, mpaka leo kuna mtu Dulla Mbabe mpaka leo bado anaangalia kwenye magazeti, kwenye TV. Kwa nini usije kumwangalia live? Kwa hiyo kuna vitu unakuwa unachelewa ukiwa kama binadamu ambaye kuna muda unahitaji upate mawazo mazuri, upate kujumuika na watu. Kwa hiyo mimi na kwangu mimi hapa nafurahi najumuika na watu, na kuna vitu vilikuwa vina stress, lakini hapa naamini kwa mpaka wakati huu vishaanza kuondoka.
Nikushukuru sana Sholo, asante sana. Alikuwa Sholo Mwamba anakuambia kwamba yeye anaupenda sana mchezo wa boxing, lakini hata mpira wa miguu. Sina lingine la ziada zaidi ya kukuambia tu kwamba K4S Security, kampuni kubwa ya ulinzi Tanzania, wape kila kitu ambacho unahitaji, wakulindie, watakulindia kwa uzuri kabisa. Nyuma ya kamera anaitwa King Mwita, mimi naitwa Lwatan Abdulaziz, hii ni Mpenja TV.